Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya, mwaka huu wa 2024. Heri ya mwaka mpya. Naomba nitoe taarifa fupi ya maendeleo ya kituo cha Hija Pugu kadiri inavyosimamiwa na UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunao machache ya kuwaelezea. La kwanza ni kuhusu mabenchi ambayo yanaendelea kuletwa kwa ajili ya kutengenezwa. Mnayaona huku mbele wamekalia mapadri na wachache. Mabenchi haya yako 70 kwa sasa, lakini capacity ni mabenchi 489. Hivyo bado tuko nyuma sana katika utengenezaji wa mabenchi haya. Basi tungeomba msisitizo sana kwenye utengenezaji wa mabenchi haya, hasa kwenye uchangiaji kwa zile kadi ambazo zilishatolewa kwenye maparokia yote. Tunaomba michango ile ikusanye kwa ajili ya kukamilisha mabenchi haya. Baba Abate kwenye homilia yake alizungumzia wale maadui ni pamoja na wale manabii. Kule wanaposali manabii huwa hawatumii mabenchi, kwa kuwa wao ni kambi popote. Wakiona Mbagala pachanganya na hamia kwingine, si hapa ni nyumbani. Kwa tujibidishe kuondoa viti vya plastiki, tuwe na mabenchi kwa kuchangia michango ile, ili kutimia tuwe na mabenchi yatakayokidhi eneo letu kwa ajili ya kupiga magoti vizuri na mambo mengine. Pamoja na hayo, tumeendelea na ukarabati mdogo wa vile vyoo. Tunafanya ukarabati wa kila mara kwa mara, lakini mpango wa baadaye ni pengine kuwa na vyoo vipya ama kufanyia ukarabati mkubwa zaidi. Kama mlivyoona waliopitia kule, nafikiri maji yanatoka sasa hivi,
Vinatumika vizuri.
Upatikanaji wa maji uko mzuri baada ya kubadilisha pampu na maji tena yanatoka bila kusumbua. Lakini tuna ujenzi wa vituo vya njia ya msalaba. Vituo hivi vilipaswa kuwa vimeanza kujengwa, lakini kwa sababu tulibadilisha design kidogo, hivyo vikachelewa. Tunategemea design hiyo iwe tayari mwezi huu na kuanza kutengenezwa mwezi ujao. Katika vituo hivyo, vituo 15, tumepata wafadhili wawili ambao ni familia mojawapo ya mama ya Ikongo, na tuna familia ya wamiliki wa kiwanda cha Himo Tanneries wamejitolea nao kujenga kituo kimoja. Basi tunawahimiza wengine wote ambao wana mapenzi mema kujenga vituo hivi wajitolee kama ufadhili kupitia parokia ama vikundi mbalimbali, familia. Tunategemea kituo kimoja kitagharimu walau shilingi milioni 15, na pesa hiyo ni kujenga kituo pamoja na ile njia ya kutembelea. Hivyo basi vituo vitakuwa na njia zake. Tunategemea kuwe na paving, tutaweka mawe badala ya paving. Hivyo ni shilingi milioni 15 kwa wastani wa kituo kimoja. Kwa hiyo tunawaomba sana mjitokeze kuchangia vituo hivyo. Katika kuweka mazingira vizuri, tumekuwa tunakata miti. Mmeona kuna baadhi ya miti imekatwa, ni miti ile iliyokaa muda mrefu na iliyokuwa na hatari ya kudondokea pengine ukuta na kuhatarisha usalama. Tumeiondoa baadhi na tumepasua mbao na tumepata mbao zaidi ya 200 na kazi inaendelea. Kuna mti ulikuwa makaburini hapa, huu ulianguka wenyewe, nafikiri itakuwa muda wake umefika. Kwa hiyo wenyewe unafanyiwa kazi, unapasuliwa mbao, na mbao hizi baadhi yake zitatumika kujenga, kutengeneza mabenches, na basi kazi nyingine itategemea na maagizo kutoka kwa Baba Askofu na jinsi ya kutumia mbao hizo. Tunayo PUGU Marathon. Kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana 2023, na Makamu mwenyekiti wa kamati ya marathon anaitwa Mama Yolanda Kaunduka, na katibu msaidizi anaitwa Hilda Leba. Hivyo katika kamati ya watu watano ya kuandaa marathon kuna kina mama. Kwa utume wa Kristo,